Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nasubiri kwanza mmalize kuongea. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu. Okay. Okay.
Hapo sawa, hapo sawa.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai, alafu nimeenda salama, nimerudi salama pamoja na wasanii wenzangu. Hilo ni jambo kubwa sana kushukuru. Lakini kitu cha pili naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wangu mpendwa, mama yangu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mpaka nasimama hapa maana yake ni nguvu yake, ni upendo wake kwangu, ana jicho lake la tatu kwangu. Lakini pia namshukuru kwa sababu kaniona mimi Dora. Kama unavyoona hapa wasanii wenzangu wote ni kidogo ni wa zamani, wote hawa ni dada zangu na kaka zangu. Lakini kwa nini Dora? Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilijiuliza wakati ananipa hii taarifa ya kwenda Korea. So I was like, okay, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. And then mimi katikati ya watu ambao nilikuwa nawaangalia nikiwa mdogo. This is a lot to me and namshukuru sana kwa kunipa nafasi. Sitakuwa emotional kwa sababu I'm very emotional. I'm sorry. And anyway, naomba tu niwaambie kwamba sanaa yetu imezaliwa upya na tunamwahidi vikubwa sana, na kitu alichokiona kwa Dora kama chipukizi amewekeza kitu kikubwa sana kwangu, lakini pia na kwa chipukizi wengine ambao wanawaza kwamba sanaa ni kitu kikubwa kwao, sanaa ni biashara, sanaa ni maisha yao. Lakini pia kwa amewapa hata moyo wazazi ambao wanaona kwamba sanaa, walikuwa wanaona kama sanaa sio kitu. Sanaa ni biashara, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo kama Dora anasimama hapa kwa ajili ya kuwakilisha hichi alichokiona Korea, alichojifunza Korea, maana yake hata mtoto wako anaweza akaja akajifunza kama Dora, akaigiza kama Dora, akawa professional kama Dora, akaenda sehemu mbalimbali kujifunza sanaa kama Dora na akalipwa vizuri Tanzania hii kama Dora. Hicho ni kikubwa sana Mama Samia, sijui kama nitakuja kulipa, lakini ni kuahidi tu kazi, ni kuahidi kwamba hii nafasi ulionipatia ni deni kubwa na nitalilipa kwa kazi. Siwezi kuongea yakaisha, lakini wewe ni mama, najua unajua thamani ya kila mtoto kwenye nchi. Kitu kingine, Korea nimejifunza vitu vingi sana, kwa sababu sisi Bongo wasanii tunachukuliana poa, hatujui thamani ya sanaa, hatujui thamani ya brand, hatujui thamani ya msanii kuwa sehemu. Lakini nimejifunza kwamba hamtamuona Dora sehemu ya ovyo ovyo tena, kwa sababu tulienda kupiga picha na msanii, tuli request, unaelewa? Ila Bongo ukifanya hicho kitu unaonekana unajishaua, unaringa. Lakini acha niringe, kwa sababu mama ananipenda, inatosha. Mimi nitajua thamani yangu, nitajua nini nataka kwenye maisha yangu, kwenye sanaa yangu, kwenye brand yangu. Lakini pia nimejifunza upendo kwa sisi, kwa wasanii tunahitaji upendo, tunahitaji kujithamini sisi wenyewe kwa wenyewe, tunahitaji umoja wa wasanii kwa wasanii ili mama aweze kutusaidia. Lazima tupendane wenyewe kwa wenyewe, lazima umoja wetu uwe mkubwa sana. Kitu cha mwisho ni kwamba sanaa ni biashara. Ninaposimama hapa Dora, kuanzia leo mimi nitajitambua, nitajua kabisa kampuni fulani kinihitaji mimi, hata kama ni tangazo la kupost Instagram, itabidi anilipe kutokana na sanaa yangu, sio kwa sababu tu Dora ni chipukizi. Hicho ni kitu kikubwa sana nilichojifunza. Kwa hiyo kwa sababu sanaa ni biashara, kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake. Kama mimi ni msanii, wewe ni mwekezaji, basi utaheshimu sanaa yangu na jina langu, and that's why unataka kunitumia kwenye biashara yako. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvieleza vyote. I'm very emotional, I'm sorry, lakini nashukuru sana kwa nafasi, lakini pia niahidi kwamba sanaa yangu imezaliwa upya.
Sanaa ya Tanzania imezaliwa upya. Wasanii ni muda wa kutumia hii nyakati vizuri. Mama yetu anatuangalia sisi, kwa sisi tumheshimishe Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Okay. Mengi yamesemwa mazuri, experience ya Korea. Na mimi niko hapa kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Oh, sorry Lord. Pole pole.
Are you crying, baby?
Don't cry. Cha kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, talanta aliyonipatia na kuionyesha kwa Watanzania kwa zaidi ya miaka 25. Lakini pia nimshukuru Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ambayo mimi pamoja na wenzangu tumeipata ya kwenda nchi ya Korea na kujifunza kile ambacho wamekifanya. Mimi nilitangulia kabla ya wenzangu na nilikwenda kule maalum kabisa kwa ajili ya masomo. Kuna program ambayo inaendeshwa na KOICA ambayo ni Korea International Cooperation Agency kwa muda wa miaka 3. Mwaka jana tulianza kuifanya hapa Tanzania na mwaka huu ambao ni mwaka wa pili tulienda kujifunza kule Korea sasa kwa vitendo, na mwaka kesho itaishia hiyo course, ni Capacity Building for Film and Stage Play Industry. Vitu vingi sana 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 nimejifunza na nikianza kuviongea hapa sidhani kama nitamaliza, lakini naomba tu ni summarize kile ambacho Korean film industry imewafanya mpaka wafike hapa. Kuna vitu vingi walifanya, lakini hivi vichache naomba nivikazie kwa sababu pengine vitaweza kuleta impact chanya kwenye industry yetu. Cha kwanza kabisa, Korean government ilichukua juhudi za maksudi kabisa za kuhakikisha kwamba industry yao inapiga hatua. Kwa namna hiyo basi wali inject pesa kwa zaidi ya milioni 200 Korean won kwa wakati huo na kutengeneza filamu za kimkakati takriban 10. Katika kuwawezesha maproducer hao 10 na madirector, kutoka hapo sasa watu wakawa wanaendelea kutengeneza filamu na mpaka sasa tunazoziona hizi zinazoendelea kuwepo. Lakini pia hawakuishia hapo, mpaka hivi leo bado kuna taasisi nyingi sana za filamu ambazo zinajihusisha katika kunurture talents mpya, lakini pia kuhakikisha wanaendelea kusupport industry yao na kufika hapa ilipofika. Ukija kwetu sisi Tanzania, mpaka hapa tulipofika sisi ni jitihada za maproducer binafsi. Kwamba Wema amekaa ametafuta mtaji huko alipo anafanya filamu, na ni nguvu zetu kiukweli mpaka tulipofika hapa. Kwa hiyo nadhani ni wakati sasa mzuri wa serikali kuona kuna umuhimu wa wao sasa kuingilia kati, na naamini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ina masikio, imeona na itatenda na itafata namna ambavyo serikali ya Korea imefanya katika kuhakikisha filamu za Korea zinaenda kimataifa. Kingine ambacho serikali yao iliwekea mkazo ni kuna kitu kinaitwa screen quota, ambapo kuna sheria ambayo ni lazima maudhui ya Kikorea yachukue nafasi katika labda TV, televisheni ama cinema. Na kwa sasa hivi ni lazima zaidi ya siku 73 za mwaka mzima filamu ama maudhui ya Kikorea yaonyeshwe kwa hadhira. Kwa hiyo sisi kwetu ipo, unaweza kukuta ipo asilimia 60 40, lakini je, inafatwa? Maudhui ya Kitanzania yanapewa nafasi pana kuonekana kwa watu? Kwa hiyo pengine tukiwekea mkazo kwenye hili kulazimisha maudhui ya Kitanzania yaweze kuonekana kwa watu, pengine tutapata kitu tofauti na hiki ambacho tunacho hivi sasa. Kingine ambacho wanasisitiza sana au wamewekea mkazo.